Bana mtazamaji wa Rama K Online, time hii hapa mimi nataka tuongee kuhusu HIP, HOP, unajua hip hop wewe. Na nikizungumzia hip hop unajua kuna baadhi ya majina ambayo lazima yatajwe. Sasa nimekutanisha na moja kati ya jamaa wakali sana toka kitambo, mimi namfuatilia jamaa akifanya cypher kibao tena sana, anajulikana kama Oxide. Naweza kuongeza AKA nyingine ama Oxide na kuongea imetosha mzee?
AKA ni mingi, inakuwaga Oxide, aka Oxido, aka King Kong, aka MSAMBATI number one chief rocker in the house hapa.
We, inakuwaje lakini uko poa?
Niko fresh bro, niko fresh.
Au sio?
Yeah.
Mimi nataka tuanzie tu hapo kwa cypher. Mi yani nimekuona kwenye cypher nyingi apart from your personal projects, nimekuona kwenye cypher kibao tena sana. Mimi nataka tu nijue kuna vile ambavyo cypher imekusaidia mpaka kuwa Oxide ambayo tunaye ama ni kawaida tu kufanya cypher haija kuongezea chochote?
Yeah, of course imenisaidia. Unajua as an MC, natumia jina MC kwa sababu naamini nimepita level ya rapper. So as an MC, yeah, I'm not a rapper anymore, I'm an MC.
Ehe. Wewe si rapper tu.
As an MC, cypher ni one of the way to sharpen your tools, manake hauko pale peke yako. Unajua kama ni ngoma labda ni mimi peke yangu afu nimeka chorus pale tuko wanyama wote.
So haupimani nguvu na mtu.
Yeah, kila mtu pale ni MC, kila mtu mnoma. So ukiingia pale pia we lazima ukuwe mnoma na lazima uoutdo the other person, unajua. So mi naweza sema imenisaidia kusharpen skill yangu, kuniweka confidence na kila kitu.
Talking about skills, confidence na kusharpen wewe kama msanii wa hip hop. Mimi nataka tu nijue tukitaja Kenyan hip hop unadhani kwamba Oxide unafaa tukuweke position gani baba?
Number one bro, always, always number one.
Always number one.
Yeah.
Nini nakupa ujasiri? Can you like tell us why you feel yafaa tukuweke huko whenever we mention Kenyan hip hop?
Okay, hao wengine wanaweza kuwa wamenishinda na pesa na nini, lakini tukikuja kurap bro, tuwekele rap. I can rap all day, I can rap all day. Yani hii kitu imekuwa ni rahisi sana, it's too easy for me yani, unajua. So mi naweza jiweka number one in terms of skills and all that. Alafu ikikuja ni pesa kidogo watanishinda, manake zangu si mingi vile, niko nazo ndio, lakini si mingi vile, unajua. Kwa pesa watanishinda, lakini skill ikikuja ni kurap, I can rap all day, I can rap for a whole year. Buzz is too easy yani.
Khaligraph Jones.
Yeah.
Nataka tuzungumzie Khaligraph Jones. Ni moja kati ya watu ambao pia jina lake linatembea sana kwenye mahali popote kumeandikwa Kenyan hip hop. Khaligraph naye anaandikwa. Sasa lazima atajwe.
Lazima atajwe.
Lakini sasa wewe umesema kwamba Kenyan hip hop lazima usimame wewe wa kwanza. Khaligraph ana nafasi gani? Unaweza kumzungumzaje Khaligraph wewe?
Tukisema hivyo namweka namba 2 basi.
Aje namba 2 hapo baada yako wewe.
Baada ya mimi.
Ushikaji wako na Khaligraph ukoje?
Tuko fresh, ni jamaa wangu kutoka kitambo.
Sababu
Tulijuana I think 2008 if I'm not wrong. If it's not 7, 2008.
kitambo sana hiyo.
So tumejuana for more than 10 years. Tuko fresh tu yani.
Mara nyingi nikizungumzia Big Beats nadhani kwamba ni studio ambayo unaijua sana kwa RS. Wakadinali ni moja kati ya jamaa ambao wametokea huko, kina Khaligraph wenyewe, hiyo familia yenu yote. Nitakuwa right nikisema kwamba hip hop ya Kenya imetokea huu upande huu ama bado niendelee kusema kwamba Dandora ndio inabeba hip hop ya Kenya?
Okay, hip hop ya Kenya ni wide. At the moment nadhani hip hop ya Kenya inabebwa na watu wawili. Kuna competition between Rongai na Kibera. Hao ndo nadhani wanaweza kuwa wanabeba hip hop ya Kenya saa hii, but tukiweka venye umeisema, the Big Beats family walitusaidia sana. Hiyo ilikuwa ni kama camp yetu, boot camp, venye jeshi wao enda boot camp. Sasa wasanii tulikuwa tunaenda huko, ilitusaidia sana sana. Ukiangalia marapa wote umetaja hapo, kuanzia Oxide, Wakadinali, Khaligraph, RS, wote wote, hakuna mwenye talent yake si 200%, si hata 100%. Tume double everybody.
Au sio?
Everybody mwenye ako 100% tumewadouble, tuko 200% hapo.
Octo P I double Z R.
Namba 8.
Naona wewe unamweka wapi baba?
Sijui ndamuweka wapi, lakini napenda mziki yake. Napenda mziki wake.
Lakini uweze kumrate saizi.
Juu lazima tukae tupange. Kuna watu wenye naweza weka mbele yake wenye lakini napenda mziki wake sana, ajua kutengeza mziki sana.
Kibao sana eh?
And he's a dope rapper pia, nimemwona akikam hiyo time pia si tulikuwa tunakam, I think we was just under him kiasi, the class under him kiasi hao walikam class ya kina Morocco, so si tulikuwa tunawafuata.
Au sio? Kiasi. Okay. Ehe.
Dope rapper, nimemwona akibattle, nimemwona kwa hizo cypher zote.
Ehe.
Dope rapper.
Au sio?
Yeah.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wameficha kwa album ya Femi One, by the way. I saw you. Una ngoma ambao ulishirikisha na Femi One. Kukuwa featured in Femi One's album. Hii ina maana gani kwako? Yaani unaweza izungumziaje?
It was an honor kukua kwa hiyo album cause Femi msanii mkubwa, alafu tumeanza naye kutoka kitambo.
Kweli.
Mi nimeona Femi kutoka kwe I think class 5 ama 6.
Ala?
Yeah, akirap kutoka way back, walikuwa wanaitwa Eastlandos.
Toka way back, I say. So mmegrow watoto wadogo tu mnaangaliana hivi.
Ah, nilikuwa mkubwa wao kidogo, lakini nimewaona
Ehe. Wakigrow kabisa akija.
wakigrow talent yao na mpaka mahali imefika saa hii. Walikuwa wanaitwa Eastlandos, I think ilikuwa Shiko Femi One, Samantha na kijana fulani anaitwa Nesh. So it was an honor yani kukua kwa album yake, na for a very long time pia tumekuwa tukiongea juu ya kuwork, ni venye
Time iko imefika.
tuseme tu time haikuwa imefika, time haikuwa imefika. So time ilifika, tumefanya kitu moja na yeye na hope pia tutafanya zingine zaidi.
Au sio?
Yeah.
Nikipita mitaani kuna nasikia madogo anazungumzia style fulani ya hip hop inajulikana kama drill.
Really.
What can you say about drill?
That's the new style of hip hop manze.
Ehe.
Mi najua watu wa hip hop hawapendi vitu mpya, kama ile time tulikuwa na boom bap, that's hardcore hip hop, eh?
Eh. Eh.
Kukakuja kukatokea crunk, watu wakaanza kupasha crunk, wakaanza kupasha crunk. Kukakuja kukatokea trap, watu wakapasha trap.
Ehe. Vibaya sana.
Oh. Sahii kumetokea drill, watu bado waongea juu ya change is inevitable, yo, change is inevitable.
Unaipasha. So unaikubali.
Kila kitu, mziki bora ni noma, bora ni noma, iwe kapuka, iwe gengeton, iwe nini, mziki bora ni noma, mziki noma ni noma at the end of the day.
Ehe. Wa.
Yeah.
Eh bana, hajai kupingwa. Oxide tungepiga story nyingi sana lakini kutokana na muda mimi nadhani kwamba mimi nimekuacha, lakini umekuwa moja kati ya watu ambao umekuja kwanza album launch ya Shara I say.
Haina mambo, tutapatana round 2 bado. Yeah.
Jamaa na launch album, na wewe sasa tunakutarajiaje? EP, album, mixtape, whatever very soon.
Okay. Mi nimedrop album last year, ilikuwa inaitwa Kalesa na Earpods. This year nimedrop EP inaitwa DTP No Excuses, 7 tracks.
Eh bana inabidi kidogo kamera ukazoom wakaona ni EP ati inaitwa DTV.
DTP No Excuses, deliver the package, no excuses.
Eh bana, hii ni EP ya mshikaji, EP ya ina ngoma kadhaa, ina ngoma takriban 7.
Maanake ni yeah. Imetoka April, eh? Ina feature Jovi Jov, ina feature Liquid Flows, Abbas Kubaff, Traboli, HR the Messenger, Kafu the Truth, Liquid Flows, Muda.
Naona kina Abbas Kubaff humo ndani, Toboli. Eh bana au sio?
7 tracks, dope EP mbaya sana.
Support mshikaji wewe, unaipenda hip hop na ununui EP ya Oxide utakuwa unakwama wapi kwa mfano? Eh bana, ni vizuri sana kusupport muziki wa hip hop kwa sababu wanasema kwamba hip hop mara nyingi kwa street.
Yeah.
Street ndio hizi.
Na bado kuna ingine natoka hii mwaka album, I think November hapo eh.
Au sio? November unajua iko mbali Oxide.
November. Bro, hata ningekuwa nishaitoa, unajua ni venye bado tu wasukuma hii.
Au sio?
Juu imekaa miezi 3 tu 4.
Au sio? Ala, wacha iende kwanza.
Eh. Yeah.
E bana, inabidi nimwache Oxide akafanya majukumu mengine. Mimi najulikana kama Rama K. Shukrani sana kwamba umepata time kwa ajili ya kuweza kufuatilia exclusive interview, lakini cha msingi kabisa DTP.
No excuses.
No excuses I say, haijai kupingwa.
Yeah.